Wa Usharika wa Kiluvya kupitia kamati ya malezi na kamati ya ustawi wa jamii, kupitia idara yetu ya vijana, tumeandaa hii kwa ajili ya faida ya watoto wetu, namna ambavyo tunaweza kutunza malezi bora kuanzia ngazi ya familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Kizazi hiki tulicho nacho sasa kina changamoto nyingi sana kwa ajili ya sayansi na teknolojia iliyopo sasa, mambo ya utandawazi, wanakwenda mbali sana kuliko watu wazima, na tukiweza kutunza kizazi hiki basi tutakuwa tumeokoa jamii na taifa kwa ujumla katika maeneo yote, katika malezi, tabia na makuzi yao pia. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana hapa Kiluvya, mshirikiane nasi na hasa katika mwendelezo ule wa mtoto wa Afrika, ambapo sisi kama kanisa tumeona ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watoto wanatunzwa vizuri na ni wajibu wetu kuwatunza hawa watoto, na tukishirikiana na serikali na asasi za kiraia kuona kwamba tunaendeleza mpango huu wa kuwafanya vijana hawa, watoto hawa, rika hili, kuona kwamba wao wanaweza kujitegemea, wanaweza kujitambua na kuona yale mambo ambayo hayafai katika jamii wakaepukana nayo, tukianza kwenye rika hili la watoto. Na hata tunapozungumzia wakati mwingine uchafu umezidi mitaani na nini, wanaochafua pengine ni kizazi kingine ambacho hakijafundishwa, lakini tukiwafundisha watoto kwamba jamani, tunapokula lazima tutunze uchafu, wanaweza kuanza mapema. Tukiwa watu wazima sasa hivi hawafundishiki, lakini tukifundisha watoto wanaweza kuelewa na tukawa na taifa zuri na lenye maadili ya Kitanzania na Kiafrika zaidi. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana ndugu zetu kutoka manispaa na asasi za kiraia. Karibuni sana sana sana, na mtupe yale madini au hazina mlio nayo kwa ajili ya watoto wetu hapa kanisani, na kizazi hiki kitakuwa vizuri tukishirikiana sisi sote katika kuhakikisha watoto wanakuwa vizuri. Na kuna changamoto kubwa sana kwa watoto sasa hivi katika jamii yetu, lakini tukichukua hatua njema, hatua stahiki, tunaweza tukaokoa hiki kizazi ambacho kiko na mashaka, kina hofu kwa ajili ya maisha yao. Basi pekee nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha, tuna ndugu yetu Lugano, na sisi tuna mtandao YouTube. Kwa hiyo baada ya tukio hili litakuwa limerushwa hewani kwa washirika wetu watakuwa wakiona, wazazi na walezi watoto watakuwa wakiona moja kwa moja kupitia matangazo yetu kwenye nani yetu ya kanisa. Kwa hiyo wataona namna gani ambavyo watoto wamefundishwa vizuri na kuelewa kile ambacho wanakipata leo. Niwapongeze pia walimu kwa kujali muda wenu siku ya leo, siku ambayo ina shughuli nyingi, lakini mmeamua kuwepo hapa na watoto hawa. Pia niwashukuru idara ya vijana kwa kushirikiana pamoja kuwepo siku ya leo. Ndugu yangu katibu pale Nanza yeye ana maeneo mengi pia, yuko na asasi yake ya The Chosen Generation, na ndio tumetia mkazo sana kuhakikisha kwamba leo tunakutana hapa. Wamefanya juhudi sana mwenyekiti kuhakikisha kwamba leo tuko mahali hapa kupitia kamati ya malezi na ustawi wa jamii. Basi kwa kusema hayo, watoto tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka ya siku ya leo. Haya watoto, tuombe na kushukuru. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako, maana umesema kupitia neno lako, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha. Nasi kama walezi tunakuja mbele zako kushukuru siku ya leo, na hasa tukiendelea na kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Asante kwa ajili ya wawezeshaji wetu kutoka maeneo ya manispaa na asasi za kiraia kwa ajili ya kufanikisha siku ya leo, ee Bwana. Asante kwa utukufu wako, maana wewe umeweza kutukusanya siku ya leo katika ratiba hii ambayo umeipenda sana. Asante Mungu wetu, Roho Mtakatifu ushuke ukatusaidie.
Sheheni ujumbe mzito na aliyeutunga sijui ni nani, Apewe maua yake. Leo tumekuja kwa ajili ya watoto, ni siku ya mtoto wa Afrika. Tunakumbuka watoto wote. Kastori kafupi ni kwamba watoto hawa wenzenu mwaka 1976 huko South Africa, Soweto, walikuwa hawapati haki zao. Wengine si mnajua haki zenu eti? Wangapi wanajua haki zao? Hata mbili tatu. Haki ya kusoma? Haya, chache hizo. Haya, kumbe kuna wengine tayari wanajua haki zao. Kwa hiyo hata watoto wa Soweto walikuwa wanaona kama hizo haki zao hawapewi. Si umesema haki ya elimu kwamba unatakiwa uwe shuleni muda huu, yani katika umri huu uwe unasoma, lakini sasa kuna watoto wenzenu hawakupewa hizo haki zao. Kulikuwa na ukandamizaji, walikuwa wanabaki nyumbani, wakaona isiwe tabu, wakajikusanya, wakaingia barabarani kufanya maandamano waombe haki ya kwenda shuleni. Lakini bahati mbaya wakati ule kulikuwa na ule utumwa, basi wengine walifaulu, ujumbe ukapelekwa, lakini wengi walifariki, waliuawa kwenye yale maandamano. Umeona? Kwa hiyo sasa miaka zote tunakuwa tunawakumbuka wale na tunakumbuka kila mtoto katika dunia hii. Mmetuambia kwenye mwimbo wenu kwamba dunia sio salama, si ndio? Kwa nini sio salama? Imeharibika kwa nini mmesema? Kuna maporomoko ya nini? Ya maadili. Na pia kuna dunia imekuwa sio salama kwa sababu hata mtoto amekuwa anapata tabu, si ndio? Amsikia watoto wenzenu wamenyongwa, pengine wamebakwa, wengine wamelawitiwa, wengine wametupwa chooni wakizaliwa, wengine wakifanywa hivi. Si mnasikiaga? Sasa tumekuja kwenye ulimwengu ambao sio, kila mtu ajue hapa kwamba ulimwengu sio salama. Na unapokuwa popote, unapokuwa nyumbani, unapoongea na baba, mkumbushe baba kwamba baba, ni wajibu wako kunilinda, sawa? Mwambie mama, mama, naomba unilinde, baba, naomba unilinde, dada, naomba unilinde. Ukipanda bodaboda, mwambie bodaboda, naomba unilinde. Ukipanda bajaji, mwambie dereva bajaji, naomba unilinde. Akulinde na nini? Akulinde na uhai. Umeona? Asikupeleke vibaya ukaanguka ukafa. Akulinde na watu wabaya, sawa? Na nyie, mtu wa kwanza kujilinda si wewe mwenyewe. Ukiona tu utakiwi kwenda kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Mnajua mazingira hatarishi ni yapi? Nani aniambie mazingira hatarishi ni yapi? Mazingira hatarishi kwako, Msituni. Mwingine? Njia zilizojibana, Mwingine? Sehemu yenye giza. Kumbe mnajua sehemu ambazo sio salama, si ndio? Kwa hiyo hizo sehemu usiende. Ikifika usiku, unapotumwa usiku, utamuomba mama, dada anisindikize, kaka anisindikize. Hiyo yote tunataka mtoto awe salama, si ndio? Wewe huna nguvu za kuweza kupambana na maovu ya hii dunia. Wewe hauna nguvu wala hauna stamina za kupambana na ubaya ambao unaweza kukutengeneza wewe. Ukitembea tembea usiku, wakati mwingine wanawakamata, wanaweza wakawachinja, wakawatoa mafigo, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujilinde kwanza, hata ukiwa shuleni. Ukija shuleni unakaa maeneo ya shuleni, si ndio? Muda wa kwenda nyumbani unaenda moja kwa moja nyumbani. Usipite njiani unaanza kucheza. Wengine wakitoka shule wanapita hapo katikati wanacheza, afu ndio wanaenda nyumbani. Ukitoka shule moja kwa moja mpaka wapi? Nawakumbusha tena, dunia sio salama. Si umetuambia kuna maporomoko ya nini? Ya maadili. Sasa na wewe usio wa kwanza kuporomosha maadili, si ndio? Siku ya mtoto wa Afrika tunakumbuka watoto ambao walikuwa ni roho, malaika wa Mungu, ila nyie wote ndio maana mko hapa. Sasa tusiende kinyume na mapenzi ya Mungu ya sisi wenyewe kuwa kwanza hatujilindi, halafu hatulindwe, na kila mmoja atakiwa amlinde mwenzake, si ndio?
Ukiona mwenzako anachukuliwa na mtu. Siku moja nimeona mtoto mmoja pale Morogoro, imekuja taxi, wametoka shule, dereva taxi nikaona anatoa simu anampa yule mtoto. Naona alikuwa anamuuliza, sema alikuwa ni mkubwa kidogo, lakini sekondari, lakini mkubwa, sio kama nyinyi wadogo. Akampa simu aongee, naona alikuwa anamuuliza labda sehemu fulani. Mara nikaona amemuingiza yule mtoto kwenye taxi. Uzuri sasa kulikuwa na wanafunzi wengi pale, ndio na mimi nilikuwa siwezi hata, sina access, siwezi kwenda kuokoa kwa pale kwa ule muda. Ila wanafunzi wale ndio nikawaambia fuateni gari ile pale, mwenzenu ameingia kule. Ndio ikabidi wapige kelele. Sikujua kilichoendelea baadaye kwa sababu nilikuwa na mimi kwenye gari naondoka. Kwa hiyo mtu asikupe kitu wala asikudanganye kitu, na usichukue kitu au uondoke na mtu usiyemfahamu, sawa? Ukiondoka na mtu usiyemfahamu, ukumbuke dunia sio salama, utaenda huko kufanyiwa mambo mabaya. Tumeelewana watoto? Leo ni siku yenu, mkienda nyumbani mkumbusheni kila mtu utakayekutana naye kwamba ni wajibu wake kukulinda, si ndio? Utamwambiaje baba na mama? Mnatakiwa mlinde, mpewe ulinzi ndani ya Yesu na ndani ya jamii. Watoto, haki ya mtoto. Asante sana.
Asante sana, makofi makofi kwake. Asante sana Dada Joyce, na mimi.
Wa karibu wa kumsikiliza ni mwalimu. Ni nani? Unapokuwa kanisani kuna mwalimu wa Sunday school, lakini kuna mchungaji, si ndio watoto wazuri? Hawa ni watu wa kwanza kabisa wa kuwasikiliza. Lakini hata ninyi mnapokuwa na kitu, hawa watu niliowatajia wawe wa kwanza kuambiwa hicho kitu. Mmenielewa vizuri? Dada amesema dunia sasa hivi imefanya nini? Sio mahali salama, si ndio? Usiyemfahamu usikubali kupanda gari yake, usikubali kupanda bodaboda yake, na usikubali kupanda gari lake. Hakikisha ni mtu ambaye unafanya nini? Unamfahamu. Tumeelewana vizuri? Mama amekupa hela, unaenda shule, hela yako ni ndogo, tumia hiyo tu aliyokupa nani? Mama au baba. Tumia pesa uliyopewa na baba au mama. Acha kuomba hela njiani. Naelewa vizuri? Usiombe pesa kwa watu njiani. Sawa? Kuna ile unakwambia, anko naomba 200 nipande gari, anko naomba 200 ninunue miogo. Usifanye vitu vya namna hiyo. Nanielewa vizuri? Kitu kingine, kuna mazingira ambayo sio salama. Mmeyataja, mmesema hayo msituni, lakini mimi nasema hata barabarani humu kama hakuna watu wengine, kuna mtu mmoja mmoja bado sio salama. Umenielewa? Chochote kifanyike, halafu usimwambie mama. Chochote utakachokifanya anko usiku ukiwa umelala naye, mwambie nani? Mwambie nani watoto? Mwambie nani? Na nisikiliza vijana. Chochote kitakachofanya usiku, umelala na mjomba, umelala na baba mdogo, umelala na yoyote, chochote hata akikutisha kwambia nitakuchinja, mwambie mama, mwambie baba, mwambie mwalimu, mwambie yeyote apate hiyo taarifa. Mnanielewa vizuri? Mnanisikiliza? Watoto wazuri, kuna mtu hapendi kuwa waziri hapa? Mnapenda, si ndio? Nani anatamani kuwa mbunge? Nani anatamani kuwa waziri? Nani anatamani kuwa rais wa Tanzania? Simame tuko wengi. Lakini ndoto zetu, nani anapenda kuwa mchungaji? Simame, kuna wachungaji humu, kuna mawaziri, kuna wabunge, lakini ndoto zetu hizi zitatimia endapo tu tumekubali kufuata utaratibu. Tunakaa nyumbani, tunasikiliza wazazi, tunasikiliza mchungaji, tunasikiliza walimu, tunasoma vizuri, lakini pia hatukai kwenye maeneo hatarishi. Nini? Na nisikilize, haruhusiwi mtu mwingine kufanya nini? Haruhusiwi mtu mwingine kugusa. Wimbo wa Mtoto
Nani huyo? Nani anaweza kaimba wimbo vizuri aje aweze kutimia kama mtoto? Lazima ujitambue, alafu ujithamini. Nani anaelewa maana ya kujitambua? Chui, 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 chui. Ehe. Ehe, niambie, nani anayejua maana ya kujitambua? Darasa la tatu, la nne, la tano, la sita. Aha. Kwa sababu leo tumekusanyika kuanzia wale wadogo kabisa hao wakina Chwichwi na sisi wengine, lakini sasa ujumbe unaweza kuanzia hao la tatu la tatu wakaanza kuelewa. Ili kila mtoto aweze kutimiza ndoto zake, kwanza lazima ajitambue. Kujitambua ni hali ya kujifahamu wewe ni nani. Kama mtoto wa kike, yeye anajijua kama mimi ni mtoto wa kike, alafu anakuwa anajua wajibu wake yeye kama mtoto wa kike. Alafu mtoto wa kiume, yeye anajua kama mtoto wa kiume wajibu wake kama mtoto wa kiume unakuwaje. Na tunao wazazi nyumbani, tuna baba, tuna mama. Kwa hiyo tunatarajia sasa sisi watoto wa kike tutajifunza zaidi kuhusiana na wanawake wanavyotakiwa kuwa. Na sasa hapo sasa inakujenga wewe mtoto wa kike kujua wewe mbele utakuwa nani, wajibu wako kama mtoto wa kike ulivyozaliwa kuwa mtoto wa kike ni upi. Nimesemaje? Nitachagua tatu. Ehe.
Daktari.
Daktari tumempata. Ehe. Ngoja nije na huku.
Daktari.
Daktari mbili. Ah, pia tuna madaktari wengi.
Injinia.
Wow, injinia. Ehe.
Injinia.
Injinia wa mwisho wa kiume.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi huyu anatulinda. Haya. Kwa hiyo ili tuweze kutimiza ndoto zetu lazima tujitambue. Tukijitambua tutaanza kutenda yale yaliyo mema, tutakuwa wasikivu, sawa eh? Tutajifunza, tutaishi katika maadili yaliyo mazuri. Nimesema maadili yaliyo mazuri. Maadili mazuri ni yapi? Ya kutukana watu, ya kutumwa usiende, ya kutokufanya kazi, ya kutokuja kanisani, ya kutokusoma. Ni yapi hayo? Ehe.
Ya kuheshimiana. Ukipewa kazi unafanya.
Ukipewa kazi unafanya. Wa mwisho,
Kucheza na watoto.
cheza na watoto, ana upendo sana. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa. Tumeelewana eh? Dunia tunaoishi watoto wetu wazuri imebadilika. Tuwe wasikivu kwa wazazi, kwa walimu, si ndio? Tumeelewana? Tunapoambiwa usifanye kitu hiki usifanye, si ndio manake? Acha kuchezea simu usichezee, si ndio? Katuni hakuna kuangalia katuni ambayo baba hajathibitisha. Sio unakaa kwenye katuni kuanzia asubuhi, umeamka, hujanywa chai, umekimbia kwenye katuni, hujapiga mswaki. Hayo ni maadili mazuri? Kuanzia asubuhi unashinda kwenye katuni? Hapana. Tunatakiwa tuwe na ratiba. Tumesema kuwa na ratiba. Ukiwa na ratiba inakusaidia wewe pia, ni sehemu ya kujitambua. Unajua nikiamka na shughuli gani? Kupiga mswaki. Kwanza unasalimia wazazi, unapiga mswaki, unakunywa chai. Kwa wale ambao darasa la tano la nne, anatoka nje anasaidia kazi nyumbani, anasaidia. Kuna watoto hapa wako darasa la tatu, hebu nyosha mkono. La tatu, darasa la tatu. Mnaojua kuosha vyombo? Mnanidanganya. Leo nikitoka hapa inabidi niende kwa wazazi au siku nyingine.
Watoto, siku ya mtoto wa Afrika haki. Tulipotoka Haki ya mtoto. Asante. Kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha, naitwa Tumaini Venance, ni afisa maendeleo, lakini pia nina uoni hafifu. Sawa eh? Kwa hiyo nahitaji utulivu ili muweze kunisikiliza kilichonileta hapa katika kuongea nanyi siku ya leo. Wakurugenzi wa mashirika wengi wameongea vitu vingi kuhusiana na mambo ya watoto kufanyiwa ukatili, lakini mimi nitabezi sana kwa watoto ambao wana ulemavu, si ndio eh? Si wapo eh? Ehe. Kubwa lilonileta hapa ni kuwatia moyo watoto wote wale ambao wanaishi na ulemavu, ambao wana ulemavu, kwamba wasikate tamaa na wala wasikatishwe tamaa. Lakini pia kubwa ni kuja kuwatia moyo na kuwatia hamasa wazazi wote, mkawahamasishe wazazi kwamba wasiwafishe ndani watoto wenye ulemavu, kwa sababu na wao wana haki kama watoto wengine, sawa eh? Kwa hiyo ukiona mtoto yoyote ana ulemavu amefichwa ndani, hapelekwi shule, haletwi kanisani, ni jukumu lako wewe kumwambia mzazi kwamba naye ana haki, anahitaji kupelekwa kanisani, anahitaji kupelekwa shule, anahitaji kupewa haki zake ikiwemo kucheza, na haki zote ambazo wewe unahitajika kupewa, basi na yeye anatakiwa apewe ili aweze kuwa baadaye na ndoto zake aweze kutimia. Kwa sababu pia tuna mawaziri ambao pia wana ulemavu, tuna viongozi. Kwa hiyo kuwa na ulemavu haimaanishi kwamba hauwezi ukafanya kitu. Sawa watoto wazuri eh? Wameelezea kuhusiana na mambo ya ukatili, kuhusiana na kuto kupokea vitu kwa watu, lakini pia mimi nitaelezea sababu ambazo zinasababisha baadhi ya watoto kuwa na ulemavu. Naweza kusema sababu ya kwanza ni kuzaliwa. Kuna watoto ambao wamezaliwa na ulemavu, si ndio eh? Lakini pia kuna ule ulemavu ambao ni wa kusababishiwa. Kwa nini nasema ulemavu wa kusababishiwa? Leo hii watoto wengi tumekuwa tunapokea vitu kwa watu tusiowajua. Kwa hiyo unakuta yule mtu akishakufanyia ukatili, aidha anaweza akakutoboa macho, anaweza akakufanyia ukatili akakuua, kwa sababu ya hataki ule ushahidi kwamba umemuona ni mtu fulani. Kwa hiyo atakufanyia ukatili wowote ili mradi tu aweze kufanya usitimize ndoto zako. Kwa hiyo tusikubali kupokea vitu kwa sababu pia vinaweza vikatuletea ulemavu wa kudumu. Lakini ulemavu mwingine ni ule wa magonjwa. Kwa hiyo pale unapoona kwamba una tatizo lolote kwenye mwili, iwe ni macho, mwambie mzazi mapema aweze kukupeleka hospitalini. Usisubiri ukakaa mpaka tatizo likawa kubwa, usisubiri ukakaa mpaka ukafikia muda ambao utakuletea ukawa na ulemavu wa kudumu. Tumeelewana watoto wazuri eh? Ehe. Kwa hiyo kubwa lilonileta hapa ni kuwapa elimu, ni kuzidi kutiana moyo. Watoto wote tunahitaji kuwa na haki sawa ambao wazazi wengi wanaufanya. Na tunasema moja ukatili ambao pia sisi wenyewe tunaufanya ni kuto kutoa taarifa pale ambapo unaona kuna ukatili wowote unafanyika ukakaa kimya. Hiyo ni kwamba unamfanyia mkatili yule mtu, kwa sababu una uwezo wa kutoa taarifa kwa uongozi wa mtaa. Sasa hivi kuna taasisi nzuri, kuna taasisi nyingi, ukatoa elimu kwamba kuna mtoto yupo amefungiwa, kuna mtoto yupo hapelekwi shuleni, kuna mtoto yupo ambaye anafanyiwa ukatili, anapigwa, anabakwa, analawitiwa. Kwa hiyo wale pia sauti zetu za kuwatetea ni sisi ambao tunaweza kuwatetea. Kitu kingine cha mwisho ni kuhusiana na ukatili ambao tunawafanyia watoto kwa kuwaita majina yasiyofaa. Kuna majina ambayo wengi wetu tumekuwa tunawaita watoto ambao wanakuwa wanajisikia vibaya. Mfano, mtoto mwenye unaweza kumuita kilema, yule sio kilema, inabidi utangulize kwanza yule ni mtu ana utu wake. Tumeelewana watoto wazuri? Iwe ni mtoto au ni mtu, unatanguliza kwanza utu au mtoto, kwamba ni mtoto mwenye ulemavu wa viungo, kwa yule ambaye mnamuita kilema, sawa eh? Msimwite kilema yule pale umemuona, hapana, ni mtu au ni mtoto mwenye ulemavu wa viungo. Au tunasema kwa mtu ambaye ni bubu au kiziwi, unasema ni mtu asiyeweza kuongea, ni mtu asiyeona. Kwa hiyo kuna majina ambayo ukimwita mtu anaona kama vile utu wake haupo, lakini ukitanguliza utu, ukitanguliza haki zake, Basi na yeye anaona yupo kwenye kundi ambalo la kuthaminiwa, ni la kupendwa. Lakini mwisho kabisa tuna kauli ambayo inasema kwamba kataa ukatili, wekeza kwenye upendo. Tuseme wote, kataa ukatili, wekeza kwenye upendo. Haya tena, kataa ukatili, wekeza kwenye upendo. Ukiwekeza kwenye upendo hautamfanyia mtoto mwingine ukatili. Ukiwekeza kwenye upendo hautamwona mtoto akifanyiwa ukatili ukamwangalia. Ukiwekeza kwenye upendo hautamwona mtoto anafungiwa ndani na usitoe taarifa. Wewe ni shujaa, wewe ni kamanda wa Yesu. Inabidi usimame kuwatetea watoto wengine ambao wana ulemavu ili na wenyewe waje kupata elimu na wenyewe wawepo hapa wapate elimu. Sawa watoto eh? Watoto, asanteni sana.
Mbezi, nawapenda sana watoto. Mimi sina mengi ya kuzungumza, yaani ninachopenda nawapenda sana. Ni ile wimbo aloimba kaka, muufanyie kazi. Nyumbani tunakoishi, tunaishi baba mama. Anatoka anko huko kijijini, amekuja kumtembelea baba, anakuja mama mdogo ametoka kijijini huko amekuja kumtembelea mama. Baba hayupo, mama hayupo, anabaki na anko. Umeambiwa hapa donti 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 donti
Hapa kwangu. Hapa kwangu.
donti donti. Yaani hizo sehemu naomba mziheshimu sana, watoto wazuri, nawapenda sana. Mmenielewa eh? Sina mengi, nawapenda sana.
Safi sana. Tunampenda Mungu eh? Sasa mimi na kaujumbe kadogo sana kuhusu Mungu, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa bila kumpenda Mungu na kumcha na kutekeleza wajibu wetu kama watoto, si ndio hivyo eh? Basi sasa ukiangalia hata katika maandiko ya Mungu yanasema Mungu amempa mtu nani uhai kila binadamu na amempa thamani kubwa. Kwa hiyo lazima tujitambue na tuelewe kuwa sisi ni watoto wenye thamani kubwa sana duniani. Tumesikia eh? Yaani thamani ni kitu kikubwa sana na inabeba mambo mengi. Kwa hiyo lazima tujithamini kwa kila hali tunayokutana nayo. Tusikubali kushikwa shikwa ovyo na watu. Umeona eh? Kijana ukikutana naye barabarani anakuita, we mtoto njoo hapa, usikubali, kwa sababu ukikubali anaweza kukuharibia thamani yako na akaharibu maisha yako yote kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tujithamini. Mmesikia watoto wazuri eh? Yaani mkumbuke hilo mnapokwenda, ili mfanikiwe katika maisha yenu, lazima mtunze thamani yenu. Ni hayo, tunashukuru sana.
Haki za mtoto tutasema tulikotoka, tulipo na tuendako. Haki za mtoto tulipotoka, tulipo na tuendako. Kuna mmoja ametegea hajaonyesha. Haki za mtoto tulipotoka, tulipo na tuendako. Asanteni sana. Mungu awabariki. Habari za asubuhi.
Ni kitu cha msingi sana sana. Utii ni kitu cha msingi sana katika malezi, katika makuzi ya mwanadamu yoyote. Nyie kama watoto mnahitaji kuwa watii. Mnahitaji kuwa watii kwa wazazi wenu, mnahitaji kuwa watii kwa walimu wenu, mnahitaji kuwa watii kwa watu wote wanaowazunguka, ikiwemo nyinyi kwa nyinyi kuheshimiana. Tabia ya Yesu, tabia mojawapo ilikuwa ni utii. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni watoto wa Yesu, tunahitaji kuwa watii. Tunahitaji kuwa watii. Ukiwa mtii, maana yake ni kwamba kila mtu atakuwa anakupenda. Hakuna mzazi anayempenda mtoto ambaye sio mtii. Unapokatazwa ukafanya, maana yake wewe sio mtii. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Yesu tunahitaji kuwa watii, maana utii ni tabia ya Yesu.
Kuwekewa ili kufikia ndoto na malengo yake. Ni mazingira ambayo mtoto anapaswa kuwekewa na walezi au wazazi ili kufikia ndoto zake. Hizo ndio haki zako, na najua mnazifahamu. Kuna haki ya kulindwa, kutobaguliwa, kushirikishwa, haki ya kuendelezwa, si ndio? Kwa hiyo nataka leo katika maadhimisho haya ya kilele cha siku ya mtoto wa Afrika duniani tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka, watoto mkawe mabalozi kwa wazazi, mkawaambie kwamba leo tumefundishwa habari ya haki za mtoto. Kwa hiyo wao wana wajibu wa kuwapa nyinyi haki zenu ili muweze kufikia nini malengo yenu. Lakini sambamba na hilo, haki inakwenda na wajibu. Haki inakwenda na nini? Haki inakwenda na nini? Watoto, mtimize wajibu wenu. Mtimize wajibu shuleni, mtimize wajibu nyumbani, mtimize wajibu wapi? Kanisani. Mkiwa nyumbani, kuna kazi ndogo ndogo unatakiwa ufanye kama mtoto nyumbani, lakini una wajibu wa kuwaheshimu na kuwatii wazazi. Ukiwa shuleni, una wajibu pia wa kusoma kwa bidii, lakini pia hapa pia una wajibu wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hiyo haki inakwenda na nini? Na wajibu. Kabla hujadai haki yako, timiza nini? Wajibu wako. Timiza wajibu wako. Lakini nisisitize tena, nimewaambia tunahitaji kuwa watii, maana utii ni tabia ya Yesu, utii ni tabia ya Mungu, lakini utii ni mtaji kwako. Ukiwa na utii, ukiwa mtii, utapendwa popote na utaishi popote na utaishi na mtu yeyote. Ukiwa ni mtoto usiyemtii, huwezi kukaa popote, huwezi kuishi na yeyote, kila mtu atakuwa anakataa kukaa na wewe. Tunahitaji kuwa ni watoto watii, maana tunajiandaa kwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni kama sisi sio watoto watii. Lakini nikasema pia upendo. Upendo ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kujipenda sisi, tuwapende na wengine pia. Tunaelewana watoto? Tunaelewana? Tunasikilizana? Au tumelala? Tunasikilizana eh? Eh? Wanasema kutembea na Yesu. Mimi ninapenda, si ndio? Bahati mbaya shangazeni sauti ya 18. Kutembea na Yesu, mimi ninapenda. Ehe. Ehe. Jamani, jamani. Inuka.
Penda kutembea na Yesu, mimi napenda wote na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kuomba na Yesu, mimi napenda kuomba na Yesu, mimi napenda.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Wewe wapenda kutembea na Yesu. Mimi napenda. Aseme, maana hiyo ndio haki. Maana hiyo ndio nini? Haki. Enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hiyo ndio haki. Hiyo ni Waefeso 6 mstari wa kwanza. Waefeso 6 mstari wa kwanza. Na tunaposema mzazi ni mtu yeyote, sio yule ambaye yuko nyumbani pale.
Ningeandalia sasa hii project wakati anakunywa soda Sawa.
Kwa hiyo tunakuja kusema, bado nasisitiza tena, utii, utii,
Picha hiyo nishaweka tayari pale. Ndio sasa hivi. Ah, okay.